Ni siku nyingine nzuri kabisa, Jumatano ya tarehe 18 ya mwezi wa kwanza 2017, tunakutana tena hapa AyoTV na millardayo.com katika uchambuzi wa magazeti, ambapo tuna habari mbalimbali kutoka katika magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Karibu sana. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na kabla sijaanza kukuchambulia magazeti ya siku ya leo, nimekuletea hii hapa kutoka GSM Mall.
Asante kwa kujiunga na mtu wako wa nguvu, ripota wako wa nguvu Millard Ayo. Hapa ni Pugu Road, Dar es Salaam. Leo nimetembelea kwa mara ya kwanza Danube Home ambayo inapatikana GSM Mall. E bana, sikuwahi kujua kama kuna Watanzania wamewasogezea Watanzania wenzao vitu vyote vizuri. Sasa tembea na mimi tuone moja moja jinsi ambavyo inakuwa. Ni mara nyingi utakuwa umemwona Millard Ayo akiposti picha mbalimbali za nyumba kwenye Instagram, Facebook, Twitter na kwenye millardayo.com. Sikuwahi kujua pia kama nitakutana na sehemu Dar es Salaam ambako wanauza vile vitu ambavyo vinakamilisha nyumba za nguvu. Kiukweli siwezi kumaliza ghorofa zote nne kukuonesha kila kitu kwa sasa. Cha kufanya ni wewe kuja hapa GSM Mall Pugu Road ujionee na vingine vingi ambavyo sijakuonesha bado.
Na moja kwa moja nikianza na magazeti ya Hard News, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema Mbowe ataja kinachowaliza, azungumzia kukamatwa kwa Lowassa Geita, kesi za jinai dhidi ya viongozi wa Chadema zimo. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe inasema mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amelaani kitendo cha jeshi la polisi mkoa wa Geita kumkamata na kumshikilia mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho na waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa. Aidha, Mbowe amedai chombo hicho cha dola kimekuwa kikitumika kukihujumu chama hicho kinachoshika nafasi ya pili kwa wingi wa wabunge bungeni baada ya Chama cha Mapinduzi CCM. Mbowe alitoa kauli hiyo wakati akifungua kikao cha kamati kuu ya Chadema kilichofanyika jijini Mwanza jana, ikiwa ni siku moja baada ya Lowassa na msafara wake uliokuwa unatoka mkoani Kagera kwa shughuli za kisiasa kukamatwa na polisi mjini Geita. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine tukiangalia inasema taharuki, maiti iliyozikwa kukutwa ipo chumbani. Na habari hii pia tukiangalia kwa undani zaidi inasema wakazi wa mtaa wa Igoma A kata Isanga halmashauri ya jiji la Mbeya juzi walipata taharuki baada ya kukuta mwili wa marehemu Haruni Kando mwenye umri wa miaka 9 aliyefariki dunia na kutoka kumzika ukiwa umebaki chumbani msibani. Ilielezwa kuwa mtoto huyo alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa kifafa na kwamba alikutwa na wazazi wake asubuhi akiwa amefariki, huku akiwa amelala na mdogo wake ambaye jina lake halikutajwa. Akizungumza na Nipashe kuhusu mkasa huo jana, rafiki wa baba marehemu Beni Chikwamba alisema maiti hiyo ilisaulika chumbani ilimokuwa ikihifadhiwa baada ya kuoshwa, kwa sababu waliopewa jukumu la kwenda kutoa jeneza walikuwa watu tofauti na waliosafisha mwili huo. Chikwamba alisema maiti hiyo iliwekwa sakafuni kwenye godoro baada ya kuoshwa wakati jeneza lilikuwa juu ya kitanda, na alieleza kuwa tukiwa tunaelekea makaburini tuligundua kuwa mkeka ulisaulika, ndipo tukamtuma mtu aurudie, lakini katika namna ya ajabu naye alisema hakuona maiti hiyo ilipokuwa imelazwa licha ya kuingia chumbani humo, alisema Chikwamba. Chikwamba alisema mkeka huo ulitumika kufunika jeneza baada ya kushushwa kaburini na kabla ya kulifukia kwa udongo. Na watu waliohudhuria msiba huo walisema iliamuliwa mwili wa mtoto huyo ukazikwe katika makaburi ya zamani ya Isanga. Waombolezaji wakabeba jeneza kwenda kuzika, lakini muda mfupi baada ya kurejea nyumbani wakakuta mwili upo ndani. Baada ya mwili huu kukutwa ndani, walisema ndipo yakaibuka malumbano ambapo majirani walihusisha tukio hilo na imani za kishirikina na kutaka kuwapiga wazazi wa mtoto huyo Jailo Kando mwenye umri wa miaka 36 na mkewe Ana Elieza mwenye umri wa miaka 32 kwa tuhuma hizo. Na ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe zinasema askari polisi trafiki wapigana kavukavu, ni habari ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari unasema waziri kuita damu changa ajira, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 8, wataka makusanyo yote TRA. Lakini pia kuna habari unasema msajili afunguka milioni 400 za kafu, Msuva akwama Yanga ikipepea. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Nipashe, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Mwananchi nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari unasema CCM yamjia juu Lowassa, na habari hii tukiangalia pia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi inasema katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole amesema kuna mwanasiasa mmoja ambaye hana nyenzo yoyote za kupata taarifa za uhakika ambaye amekuwa akiwaeleza na kuwaaminisha wananchi kuwa kuna tatizo la njaa ili kuzua taharuki. Polepole alisema baadhi ya wanasiasa wanaotangaza baa la njaa wana lengo la kuwachonganisha serikali na wananchi, lakini pamoja na kutomtaja jina, hivi karibuni waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa akiwa katika kampeni za udiwani mjini Bukoba alikaririwa akisema serikali imesema haitoi chakula, mimi nimejadiliana na chama changu, tumeona tufanye mpango wa kuwatafutia chakula Tanzania, hata kama ni kutoka nje ya nchi, ninaamini dunia itatusikia. Jana akizungumza na waandishi wa habari juu ya mwenendo wa serikali ya CCM katika kipindi cha mwaka mmoja, Polepole aliwataka wananchi kuwapuuzia wanasiasa wanaoleta maneno yasiyo sahihi na yaliyojaa upotoshaji kwa serikali. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Na tukiangalia habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi inasema familia zilizotikisa bunge nchini, na familia hizo zimeorodheshwa katika ukurasa huu wa mbele, ambapo majina yameorodheshwa kuwa ni Dr. Abdalla Kigoda, Dr. Aisha Kigoda, Samuel Sita, Margaret Sita, lakini pia yupo Abdalla Bulembo, kukiwa na Halima Bulembo, Grace Kiwelu, Lucy Owenya, Filimoni Ndesamburo, Mohamed Sefu Atibu, lakini pia yupo Vita Kawawa, Zainabu Kawawa, Piusi Msekwa, Ana Abdalla, John Malecela, lakini pia kuna Ana Kilango Malecela. Wengine walioorodheshwa ni Venansi Mwamoto, Rita Kabati, Catherine Magige pamoja na Hamisi Kagasheki. Na habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema serikali yakubali mambo yaishi kwa wenye viti serikali za mitaa, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia kuna habari katika ukurasa wa 6 inayosema kifafa cha uzazi kinavyotishia maisha ya wajawazito. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi inasema siku chache baada ya mwanahabari wa kampuni ya Uhuru Publication Amina Asumani kufariki dunia kwa kifafa cha mimba, wataalamu wa afya wameeleza kuwa kati ya asilimia 17 hadi 20 ya vifo vya wajawazito nchini husababishwa na ugonjwa huo. Amina alifariki dunia visiwani Zanzibar Januari 15 mwaka huu baada ya kupata kifafa cha mimba akiwa na ujauzito wa miezi 7. Daktari wa afya jamii Ezekiel Maro alisema kifafa cha mimba ni miongoni mwa magonjwa yanayowapata wajawazito na kusababisha vifo vingi katika nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara ikiwemo Tanzania. Dr. Maro alisema ugonjwa huo usipodhibitiwa huwa na matokeo mabaya yanayoweza kuleta madhara makubwa ikiwemo kuharibika kwa ogani mbili muhimu za mwilini, yani figo na ini. Alisema katika huduma za afya kifafa cha mimba kimewekwa katika kundi la tatizo la dharura, na ndiyo maana dalili zake na miongozo ya matibabu imebandikwa kwa uwazi katika wodi au kliniki za wamama na watoto. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa 6 wa gazeti la Mwananchi, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine zinasema Profesa Lipumba na Sumaye wagongana wapigana vijembe, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia katika ukurasa huo wa 3 kuna habari inasema utata wagubika Mbeya, kuzika jeneza bila maiti. Lakini pia kuna habari inasema Lema mkewe kizimbani tena Arusha, TRA ya kusanya shilingi trilioni 7 nusu mwaka 2016 2017. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia kwa undani zaidi gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema aliyemweka rehani nduguye Pakistan achiwa huru, awekwa ndani kwa miezi 4, giza la tanda. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania zinasema CCM yatia mkono sakata la njaa ukame, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari inasema serikali ya salimu amri kwa wenye viti wa mitaa, Jaji Mutungi avunja ukimya ruzuku ya chama cha CUF. Lakini pia kuna habari ya michezo inasema Junior Kabananga awatamani Ivory Coast. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mtanzania. Tukiangalia pia gazeti la Jambo Leo kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema mawaziri kupanguliwa ni kutokana na uteuzi wa wabunge Kabudi Bulembo, kila mteule wa ubunge JPM amekuwa akimpa waziri. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Habari nyingine inasema mchungaji adaiwa kunajisi mtoto atoweka, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Taa za mwanga mkali zasababisha ajali 123. Lakini pia kuna habari inayosema wenye viti mtaani kuendelea kuhodhi mihuri, walimu wa 63 washushwa vyeo Mtwara. Lakini pia kuna habari inayosema Zitto aweka rehani ubunge wake.
Kiongozi ODM atimua walinzi wa serikali. Lakini pia kuna habari ya michezo inasema Yanga Sport Club ya kausha maji Songea. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Jambo Leo, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Uhuru kweli daima kwa siku ya leo tukiangalia katika ukurasa wake mbele kuna habari inasema Polepole asema ogopeni wanasiasa walaghai, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Uhuru. Lakini vigogo wawili Chadema mbaroni kwa kumwaga fedha, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Mzee Moyo Mansuri wa Mkacha mgombea udiwani Kafu. Lakini pia kuna habari nyingine zinazosema ticha tupwa jela miaka 4, vigogo wa polisi kutoa ushahidi kesi ya Lema leo. Lakini pia taharuki jeneza kubebwa tupu, mwili kusahaulika. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Uhuru, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Uhuru. Tukimalizia na gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema maiti iliyozikwa Mbeya ya kutwa nyumbani, jiji la kumbwa na taharuki kwa siku mbili mfululizo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine zinasema walimu waitaka serikali ilipe malimbikizo shilingi trilioni 1.060. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia CCM yasema Tanzania haina tatizo la njaa. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Tukimalizia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Habari Leo zinasema TRA imekusanya kiasi cha shilingi trilioni 7.27 kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia Julai hadi Disemba 2016. Lakini msajili wa vyama vya siasa amesema hajapokea malalamiko yote kuhusu sakata la ruzuku ya Kafu. Na katika habari ya michezo kuna habari inasema mwanariadha Alphonce Simbu amerejea nchini na kusema kuna zawadi za fedha alizopata atamalizia mjengo wake. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Habari Leo, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Sani peke yake, ambapo gazeti hili kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Sani. Magazeti ya michezo kwa siku ya leo tukiangalia, tuna gazeti la Dimba pamoja na gazeti la Lete Raha, ambapo gazeti la Dimba katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema Yanga raha imerudi tena, yaipiga Maji Maji 1-0, yaipumulia Simba kileleni. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Dimba. Habari nyingine inasema hasira za Simba zaigeukia Mtibwa, Pluijm atuliza mashabiki Yanga, lakini Omoji aja na tizi maalum Msimbazi, Yanga ifunika Simba Afrika. Ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Dimba. Habari za kimataifa ambazo zimeandikwa katika ukurasa huu wa mbele la gazeti hili la Dimba zinasema Pogba asema nyie vipi, kufunga sio kazi yangu, He Sanchez wa Arsenal jela inamuita. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Dimba kuna habari inasema mmemsikia Pogba adai kilichomleta Man United sio kufunga tu, na ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Dimba. Habari nyingine inasema Uganda yaanza vibaya AFCON 2017, lakini he Alexis Sanchez jela inamuita. Ni habari hiyo ambayo pia inapatikana katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Dimba. Tukimalizia na gazeti la Lete Raha kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Yanga itia pressure Simba, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia Simba kama kawa mwanangu ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Lete Raha. Habari nyingine zinasema Okwe amefulia kocha Uganda, Mbuyu Twitter furahia maisha mapya, lakini pia Azam yaikabidhi Magufuli kombe la Mapinduzi. Na pia kuna habari za kimataifa zinazosema Van Gaal ang'atuka ukocha, Pogba maji ya shingo. Lakini tukiziangalia habari ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti la Lete Raha, kuna habari inasema Pogba maji ya shingo, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma. Lakini pia kuna habari inasema Master Arsenal wamgomea Gerrard, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Lete Raha. Na kwa siku ya leo tumefikia tamati katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na Millardayo.com. Lakini kwa habari zetu nyingi zaidi endelea kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.